Na swala la Lugumi, ili majengo yauzwe, watu wa Yono, Lugumi nimeshamwambia kwamba akatoa shilingi 10,000 aende kanisa lolote, akifika pale atakutana na mtumishi wa Mungu. Yule mtumishi wa Mungu atampa neno, lakini nyumba zake zitakuwa salama. Akikaidi watu wa Yono, basi pia watoe fungu la kumi kwa Mungu ili mnada wao ufanyike. Nimefunga nishaufunga tarehe 20 mwezi wa 8 2017. Ingia kwenye mtandao wangu utaona yote haya. Si uongo, ni kweli. Ni kweli kabisa. Ndugu zangu, hakuna mtu atakayeweza kununua zile mali za Lugumi. Labda niwafungue wamtumikie Mungu, waseme kwamba Mungu ni Bwana, watafanya hivi.
Mungu alinipa maono mengine. Mnakumbuka ile ya ukuta hii kwamba Septemba mosi kwamba ukuta utaandamana. Mungu alinipa neno kwamba maandamano yatakuwepo. Nikawafuata mapadri, maaskofu kanikataa, nikaenda kwa shehe mkuu mkoa wa Dar es Salaam akanipokea. Nikamweleza haya na ni kweli maandamano ya kufanyika, ilifunga. Mungu analeta neno na ananipa na njia ya kufungua, kama jinsi mvua Tanzania na mvua. Niliomba mwenyewe na Mungu akajibu, na pia nikazungumza na nyimbo vya habari na akathibitika. Kwa hiyo Mungu nina password nayo alonipa Mungu ya kufungua vitu kama hivi. Iko hivi,
Yono wakija leo au kesho, wanasema takuza ile nyumba, wakiniona Yono akiniona leo au kesho, nitawafungulia, kwa sababu ile agizo limeitoa toka tarehe 20 ya mwezi wa 8 kwa habari ya Lugumi. Kwa hiyo mpaka sasa bado neema ya Mungu imeendelea kuzuia zile biashara. Ushahidi ninao
Ushahidi gani ambao unao?
wa matamko hayo, ninao.
Tuonyeshe.
Kwanza nakiingiza kwa nini? Kwa mtandao. Yeah.
Labda kwa kifupi, huo ushahidi unaelezea nini kwa haraka?
Unatoa agizo kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 9 majengo ya Lugumi hayatauzika kama jinsi kama wamekusudia wao. Ndio ujumbe huu. Ilikuwa tarehe 20 ya mwezi wa 8 2017 majira ya saa 10 pale Magomeni Mikumi. Nilizungumza na vyombo vya habari hii hapa. Wanahangaika sana, lakini ukweli Mungu
hajawahi shinda.